إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته، إنه قد فاز المتقون. Enyi ndugu waumini, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kuendelea kumtakia na kumwombea sala na salam mtume wetu Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo nami pia naihimiza nafsi yangu katika jambo hilo hilo, wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala lilawwalin wal akhirin, lisabiqin wal lahiqin. Taqwa Allah ndio wasia wa Allah subhanahu kwa waliopita na tuliopo sasa na wale ambao watakuja baada yetu, kwa wale wa mwanzo na wa mwisho. Allah subhanahu wa ta'ala ametutaka waja wake kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah tabaraka wa ta'ala akatuwekea asbab, akatuwekea mambo ambayo kama sisi tukiyafanya lillahi, tukayafanya kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala, bila ya shaka yoyote, hiyo taqwa ambayo yeye ameihimiza tutaweza kuifikia sisi. Kwa mfano, Allah tabaraka wa taala mwezi mmoja tu na siku kama 14 zilizopita tulimaliza kuingia katika ibada adhima, ibada ya kabira, ibada ya kuacha ladha, ya kuacha yale almat'umat walmashrubat walladhat, kuacha vyakula vyenye kuliwa na vinywaji vyenye kunywewa na ladha mbalimbali, kuziacha min tulu'i alfajr as-sadiq ila ghurubi shams, kuanzia kuchomoza kwa alfajiri ya kweli mpaka kuzama kwa jua. Katika ibada ya funga tulifanya hayo, funga ambayo Allah tabaraka wa taala alipoifaradhisha mwisho wake alisema la'allakum tattaqun. Pale aliposema Rabbuna subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini, pamefaradhishwa juu yenu funga kama ambavyo ilifaradhishwa juu ya wale waliopita kabla yenu, ili muweze kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ili muipate taqwa kupitia ibada hii ya funga. Na sisi walillahi alhamdu wal minna, Allah tabaraka wa taala akatuwezesha akatujalia kuwa hai na uzima wa miili, tukafunga 30 yauman, kwa masiku 30. Idhan siyam imepatikana, ikabaki taqwa. Ni jambo ambalo kila mmoja apaswa kiuliza nafsi yake kwa kufunga masiku yale 30, ile taqwa ambayo Allah tabaraka wa taala alihitimisha aya ya kuonyesha wajibu wa funga baada ya kutoka na ibada ile, hal nahnu min almuttaqina haqqan, je, sisi ni miongoni sasa mwa wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kiukweli, kama alivyosema ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun, enyi wale ambao mlioamini, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala haki ya kumcha yeye Allah tabaraka wa ta'ala, kwa maana katika maisha yetu sisi, katika maneno yetu sisi Waislamu, katika matendo yetu sisi Waislamu, kila tulifanyalo tulisemalo, basi na hali zetu zionyeshe takwa Allah, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah tabaraka wa ta'ala yeye kaiandaa pepo lilmuttaqin, ameiandaa pepo kwa waja ambao wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, pale aliposema Rabbuna jalla fi ula, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, wasema Rabbuna jalla shanu, na kimbilieni, fanyeni haraka kuenda katika msamaha utokao kwa Mola wenu. Sari'u ni jambo la kulikimbilia ukaenda kwa haraka sana. Jambo gani? Amesema Rabbuna subhana, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, kimbilieni kwa haraka, fenyeni haraka, kimbilieni kwenda katika msamaha utokao kwa Mola wenu. Wa jannatin, na pepo, arduha, ule upana wake ule, as-samawati wal ard, ni upana wa mbingu na ardhi, huo ni upana. Allah sema uiddat lilmuttaqin, na pepo zimeandaliwa kwa ajili ya wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zangu Waislamu, Sisi tumetoka katika mwezi wa Ramadhan tukapata mapumziko ya Shawwal, na sasa Allah tabaraka wa taala akatuwafikisha kuingia tena katika miezi ambayo ni miezi ambayo wanadamu Waislamu wanapaswa kujihimiza katika hizo khairat, kwa sababu ni miezi ambayo iliyofadhilishwa, ni miezi ambayo Allah tabaraka wa taala kawaambia waja wake waumini, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu katika miezi hiyo nafsi zenu. Miezi hii minne mitakatifu, Dhulqa'dati wa Dhulhijjati Muharram wa Rajab. Mwezi tulionao huu wa Dhulqa'da na mwezi wa Dhulhijja ujao na mwezi wa Muharram, kadhalika na mwezi wa Rajab. Allah tabaraka wa taala akaiweka akaifadhilisha kwamba sisi tuendelee kupata ziada ya khairat na malipo yaliyo makubwa, kutuwekea baadhi ya misimu kama hii, kisha akataja fadhila zake na ubora wake, ili wale ambao ni almuttaqina haqa, wenye kumcha Allah tabaraka wa taala kiukweli, wajihimize kwenda katika kheri katika season hizo, katika vipindi hivyo, katika miezi hiyo. Kwa mfano Dhulqaada tulionayo, Dhulhijja ijayo na Rajab ambayo itakuja baada ya kama miezi minne au mitano ifuatayo. Nasallallahu tabaraka wa taala tawfiqa wassadad. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, والصلاة والسلام على أشرف خلقه وإمام المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ndugu zangu Waislamu, mbele yetu kidogo hapo, ndugu zetu Waislamu kutoka mzunguko wa dunia nzima, wale ambao Allah tabaraka wa taala amewafadhilisha kwa mali na afya, kwa mali na uwezo wa kiafya, wameshaazimia na punde wataanza misafara ya kwenda kuitikia ibada nyingine adhima, kwenda kuihiji nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuikusudia nyumba ya Allah tabaraka wa taala kwa ibada ya haji, kadhalika na umra. Haji kwa aina zake tatu, watakaofanya atamattu, watakaofanya alqiran, watakaofanya ifrad. Almuhim kwamba waje wa Allah wale ambao amewafadhilisha kwa mali na afya watakwenda kutekeleza ibada hii adhima ambayo imebeba nguzo nzima katika zile arkani alislam alkhams, katika zile nguzo tano za Uislamu. Hajju baitillah ikawa rukn min arkani alislam, ikawa nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu kwa wale ambao Allah tabaraka wa taala amewapa hizo pesa au uwezo wa kimali, kadhalika na afya. Bali zaidi ya hayo mawili, waliopewa mali wakapewa afya, na Allah akawapa tawfiqa, akawawafikisha kuweza kuazimia na kusimama kutekeleza ibada hii adhima sana. Ni wengi ambao Allah tabaraka wa taala amewapa mali, amewapa afya, wakifanya check up katika miili yao hawana tatizo lolote la kiafya, na uwezo wa mali wako nao, lakini Allah jalla wa ala akawanyima tawfiq, ikawa wanaazimia na taswif zikawa nyingi, inshallah inshallah inshallah, Karibuni inshallah mpaka mtu aondoka duniani. Akawa wakati aliupata na uwezo alikuwa nao, ila akaondoka duniani na deni la Allah tabaraka wa taala la kutekeleza wajibu huu mkubwa sana wa ibada ya haji. Sisi juu yetu kuwaombea dua usiku na mchana wale ambao Allah tabaraka wa taala amewafikisha wakawa ni mustaidun, wakatayari wao wameshajiandaa maandalizi yote na wako na utayari kwamba sasa kukabiliana na ibada hii ya kwenda, Allah tabaraka wa taala awape tawfiki yake na Allah awadumishie siha na afya katika miili yao. Kadhalika Allah tabaraka wa taala njia ambazo watazipita aziweke njia za usalama na amani, waende salama katika miji ile mitakatifu, na Allah awafikishe watekeleze ibada ala ma yuram, kwa namna inavyopasa kutekelezwa ibada hiyo, akamilishie matendo yote ya ibada hii adhima, na Allah aitakabali kwao na warejeshe katika miji yao salimina ghanimin, wakiwa salama na wakiwa wamepata ngawira, wamepata faida, ikawa ni ibada ambayo imekubaliwa, ibada ambayo namna utakavyoielezea fadhila zake na ubora wake hautamaliza kwenye hotuba moja wala majlisi moja wala siku moja, kwa sababu ni ibada. Unafanya ibada hii kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah tabaraka wa taala yeye ndiye aliyekuandaa, kakuandaa kiwiliwili, roho na Uislamu, amekupa mali na afya, akakuwafikisha na yote hayo Allah tabaraka wa taala amekufanyia ili wewe mja wake akupe fadhila zake bure. Wa illa utaona mwanadamu hana alichokifanya. Ikawa waliotekeleza ibada hii kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala wakapata faida mbili kubwa za msingi zilizowekwa katika ibada ya haji. Man hajja walam yarfuth, yule ambaye aliyekwenda akafanya ibada ya haji kisha akaepuka kufanya asiyofaa, hakusema maneno machafu, hakuwa na majadiliano na mabishano, akaepuka yale yote yaliyokatazwa kwenye kutekeleza ibada ya haji, akaikamilisha. Rajaa ka yaumin waladathu ummu, arejea katika mji wake Unguja hapa, kayaumin waladathu ummuhu, kama siku ambayo kazaliwa na mama yake aliyemzaa. Yani ikawa haji ni ibada, ikawa sababu ya ghufrani dhunub, kusamehewa madhambi yote yote, dogo na kubwa, la neno la tendo, unalolikumbuka na ulilolisahau. Endapo ukafanya ibada hii lillahi tabaraka wa taala, tarji'u ka yaumin waladatka ummuk, warejea nyumbani hapa kama siku ambayo mama alikuzaa. Umeondoshewa mazito yote, madhambi yote, maasi yote uliyofanya sirran wa alana, qawlan wa fi'lan wa amalan. Allah tabaraka wa taala kwa fadhila zake na rehema zake amekuwafikisha ukafanya ibada hii, anakurejeza nyumbani kama siku ambayo umezaliwa na mama. Bali kama kwamba haitoshi, ikawa haji yako wewe Muislam ikapanda daraja, ikawa ni hajjul mabrur. Amesema Mtume sallam, alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna, haji mabrur haina malipo mengine isipokuwa janna, isipokuwa pepo, isipokuwa pepo.
Nasi tufanye ibada za sala na zaka wa sadaqa wa da'wa wa ibada nyingi watu wafanya usiku na mchana. Wallahi hakuna lengo jingine kwa yule ambaye ni al-abid afanye ibada kwamba lengo kuu ni kupata kuingia katika janna, katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, siku ambayo tutarejea kwake na kuokolewa na adhabu ya jahannam, adhabu ya moto, iyadhan billah. Leo Allah tabaraka wa taala akatuwekea ibada moja itakayo utayari na azma ya kweli na ikhlas na mutabaa rasulillah katika ibada hiyo, ukarejea nyumbani hapa ikiwa haji yako kani mabrur, yaambiwa haina jazaa ila aljanna, haina malipo isipokuwa janna. Janna kwa akhira ni pepo. Nani ambaye ndugu yangu hataki kuingia peponi ambayo ardhuha samawati wal ardh, upana wa pepo ni mbingu na ardhi? Uiddat lilmuttaqin, Allah kaiandaa kwa wale ambao wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ikhwani, ndugu zangu Waislam, nattaqillah tabaraka wa ta'ala daiman, tujipambe, tujihimize, tulazimiane na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na wale ambao wamekuwa na azma na nia na wana utayari, tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala an yusallimahum, Allah awape salama, Allah awape siha, Allah awape afya, awape tawfiq, awape utulivu, awape ile ilmu ya ibada yao kuanzia mwanzo wake na katikati yake na mwisho wake, warejee wakiwa wao wameyapata malengo ya safari yao, na wale ambao Allah tabaraka wa taala anawasubirisha au tayari kawapa uwezo, lakini azma bado, awape azma hiyo na wafikishe watekeleze ibada hii. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم نجنا من الهم والغم والكرب العظيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.